Haya, tunataka tumalizie mkono wa kishati chetu. Mkono wa kishati chetu tunachukua kitambaa, utakunja tena mara moja. Ukikunja mara moja, unapima hapa kama kwapa linatosha. Unapima hapa kama kwapa litatosha, manake kwapa kule tumeweka inchi 9, si ndio? Inchi 9. Inchi 9, kama kwapa tumeweka inchi 9 hapa kwapa unaweza ukapima kitambaa ukakunja mkunjo wa 12 ili kwapa lako lisiweze kusumbua. Sawa? Kwa hiyo sasa utalinganisha kitambaa chako, alafu utapima sasa urefu wa mkono wako. Urefu wa mkono wako tumesema urefu wa mkono ni 22. Utapima 22 kwa wapi? 22 ni hii hapa. Utaweka na ya kupindia, utaweka inchi 2.5. Sawa, kwa sababu utashona juu na chini, kwa utaweka inchi 2. Kwa hapa 22 utaongeza inchi 2 itakuwa 24. Sawa? Kwa hiyo 24 hii unaipiga round mpaka huku. Yes, mpaka huku. Haya, huku utapima kwapa. Kwapa ni inchi 9. Inchi 9 ya ukinyoosha hivi, ukinyoosha kwapa hivi, sawa? Kwa nawasha taa kidogo. Ehe, ili muweze kuona. Ukinyoosha kwa hivi, sawa? Ehe. Kwa hiyo hapa utatoa inchi 1.5 kwa ajili ya kuja kuitafuta raundi ya kwapa. Kwa hiyo inchi 1.5 unaikuja unaitolea hapa. Sawa? Ehe, kwa hiyo unailaza kwapa hivi. Hivi ndo kwapa ina lala. Kwa hiyo kwenye inchi 9 hapa unakuja unatoa inchi ngapi? Inchi 1.5. Huku inakuja ni inchi 2, huku mwisho ni inchi 2. Hapa kwenye 9 inchi 1.5, huku inchi 2. Kwa hiyo hii ndio inaitafutia round ya kwapa. Sawa? Na hivyo ndo kwapa. Na upana wa huku mkono, upana wa huku mkono kwa mfano huku mkono wetu ni inchi, wewe utataka uweke labda isibane sana inchi 8 au inchi 9. Kwa hiyo labda mimi naweka inchi 8. Inchi 8 hapa nitapima 4. Huku nitapima 4. 4 nitaongeza ya kushonea inchi 1.5. Kwa hiyo hii hapa itakuja mpaka hapa. Hii ni mikono mirefu. Kwa hiyo nitakata mkono wangu hivi. Huu ni mkono wa kawaida. Ukisikia mkono wa shati ndo huu, unaweza ukaweka kwenye blouse yako ya kawaida au gauni yako ya kawaida, inakatwa hivi. Vipimo ni hivi hivi. Kwa hiyo nakaa hivi. Sawa? Kwa hiyo huu mkono utaweka alama hapa. Hii alama inakuja kukusaidia wakati umeshona shati lako. Hii alama ndio inakuja unaweka katikati ya bega. Katikati ya bega ni hapa. Ina maana utaanzia kushona hapa kuzunguka huku, utaanzia na huku utazunguka huku wakati unakuwa umeshona nini? Umeshona shati yako. Kwa mkono wetu utakaa hivi. Kwa huu mkono utaenda kugandamizia kwenye kitambaa tena, utakata mkono kama huu. Utatoa mikono miwili kwa sababu hapa nimetoa mmoja, wewe utaenda kukata miwili kama hii. Kwa hiyo shati lako limeishia hapo. Kwenye upande wa kola hicho hapa, ngoja niwafundishe tu jinsi ya kukata kola. Jamani, kola yetu ile tumepima round ya kola yote ni 18. Kwa hiyo utachukua kitambaa chako utakunja mara moja hivi. Sawa? Utachukua kitambaa chako hiki utakunja mara moja hivi. Ukikunja mara moja hivi, kola, upana wa kola waga ni inchi 3. Inchi 3 ni hii hapa, utaweka alama inchi 3 hapo, utaweka alama tena inchi 3 hapa, utaweka alama. Utachukua rula, sawa, utachora hivi tatu tatu, sawa. Na hapa utapima inchi ngapi? Inchi 3, sawa. Kwa hiyo hakikisha kola inalingana. Ikilingana utapima round ya kola, round yetu ile tulipima round ni 18, 18. Kwa hiyo utapima 18 kamili, 18 inaishia hapa, sawa. Utapima kamili 18 kamili, utakata kwenye zile inchi 3 zako, kata. Kwa hiyo kola yetu round ndio hii. Round yetu ya kola kule ina 18. Ah, 18 ndio hii hapa. Aha, kwa hiyo hii hapa tutakunja mara mbili hivi. Ukikunja mara mbili hivi, sawa, kwa sababu kola waga ina kitu kama mshale.
Kwa hiyo kitu kama mshale utakuja hapa chini utatoa inchi moja. Ukitoa inchi moja hapa, ukitoa inchi moja utatengeneza mshale wako hapa. Hivi. Hivi. Sawa? Utakata. Ehe. Utakuja na hapa katikati ulipokunjia hapa utapima inchi mbili na nusu. Inchi mbili na nusu ni hii hapa. Kwa sababu kola inatakiwa nyuma ibonyee, utachora hivi. Itakuja itatokezea hapa. Kwa hiyo utaichonga kola yako. Kola yako ni hii. Utaweka alama katikati. Ehe. Kwa hiyo kola itakaa hivi. Kola kama kawaida utaishona hii, utashona na huku. Alafu utakuja uipachike humu shingoni, utakuja uipachike shingoni. Utaanzia katikati ya shingo hapa kwenda hivi, utakuja na huku, kola yako itakaa hivi. Sawa? Kwa hiyo tumemaliza kishati chetu, tumemaliza. Nimeona niwafundishe na kola kwa sababu kuna wengine wanajua kushona, kukata. Yes. Kwa wale ambao mtakuwa hamjui kuishona jinsi ya kuweka kola, nitawafundisha kwenye darasa la kukata na kushona. Kwa hiyo muweze kujiandaa kijaribika kitu. Rich Mshonaji teaching the class. Safi sana. Kwa hiyo kola yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo kola ndio inakuja unaipachika kwenye shirt. Nimeshamaliza. Swali? Yes. Tukutane kwenye mshono mwingine. Shati letu tumemaliza.